Naam, wanakuwa Mwafrika, mgogoro unaoendelea katika taifa la Kongo kwa hivi vikundi ambavyo au ni muungano wa makundi ya waasi ikiwemo M23 ambayo ndiyo inawika sana sana. Naona ni hatari sana taifa hili la Kongo likianguka au likiangukia mikononi mwa hawa M23. Watu ambao huku nje wanajaribu kujionyesha kuwa ni watu wazuri, lakini tunajua humo ndani hiyo M23 kwanza ni Watusi hao, na Watutsi wao wanaamini kuwa waliumbwa kwa ajili ya kutawala, na ndio maana unaweza ukakuta kuna Mtusi mmoja, lakini wako watu wengi ambao yeye ndo anataka awaongoze hawa. Sasa tukumbuke the way ambavyo wanapigania, kwa sababu sisi tulijua labda ni pale pale Goma pale, kwa sababu ya mambo ya kihistoria, nadhani mnaelewa mambo ya mipaka ambapo sasa ni kauli ambazo zimekuwa zikiongelewa kuwa hawa wanapigania historia yao kwa sababu ni Wakongomani, ni Watutsi lakini ambao ni Wakongomani. Kwa lazima wapiganie eneo lao, kwa sababu kama wataanza kunyanyasika hamna shida. Lakini ukweli ni kuwa walikuwa hawanyanyasiki. Ukweli ni kuwa Watutsi hawa wakataka kuwa wao ndio wachukue waongoze ili taifa la nini? Taifa la Kongo. Pamoja na kuwa viongozi wa Kongo waliwahi kuwaweka kwenye nafasi mbalimbali, nyadhifa mbalimbali serikalini, akiwemo yule Laurent Kabila na mambo mengine, mambo kadha wa kadha, lakini kiukweli hilo hawalitaki wao, wanataka yani waichukue kabisa. Kwa tukadhani hivyo, lakini sasa tukajua labda ni pale Goma, okay sawa, wakichukua Goma ndio maana hata viongozi wetu hawa wa East African Community pamoja na SADC wamesema wakae na katika maongezi ya Kongo au maongezi haya ya amani katika taifa la Kongo, basi na hivi vikundi vihusishwe. Lakini inaonekana haya makundi yenyewe hayataki, na mara nyingi sana wamekuwa ikifikia mahali ambapo wanataka waongee, unaona wao siku moja au mbili kabla wanaendeleza vita, kwa maana kuwa hawataki maongezi ya aina yoyote ile. Lengo lao ni kuichukua Kongo. Sasa Goma walitoka wakaenda, wameenda tayari huku Bukavu, na wanajeshi wa Kongo ndio hivyo tena wamekimbia. Na ndio maana tunaona hata Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, naye alipeleka jeshi pale kupambana na hivi vikundi, lakini tunaona wanajeshi wa Kongo walivyokimbia, basi ndivyo hivyo mambo yanakuwa yako namna hiyo. Lakini hiyo sio hasa nini ninachotaka kukiongea. Nachotaka kukiongea ni kipi? Nachotaka kukiongea ni kuwa naona Wakongomani wako tayari kupambania au kupigania nchi yao, lakini wanaangushwa na rais wao. Felix Tshisekedi anawaangusha Wakongomani kwa sababu nchi iko kwenye hali ngumu kama hiyo, lakini Tshisekedi yuko bize kusafiri nje ya nchi. Na Tshisekedi huyu kwanza, mnakumbuka wakati East African Community ambapo mwenyekiti wake ni rais wa Kenya William Ruto, ambaye aliitisha kikao kwa sababu Tshisekedi alikuwa akimlaumu Paul Kagame kuwa ndiye anayefadhili ili kundi la M23 kuhakikisha kuwa wanaangusha utawala wa Kongo, ambapo mzee Kagame naye amesema no, sisi chochote ambacho kitakachoonyesha kuwa usalama wa taifa la Rwanda hauko sawa, hicho ndicho tutakachopigana nacho. Na akasema kinachoonekana ni Kongo ndio inaonyesha kuwa maana hapa sasa kuna siasa na zenyewe zinatembea hapa, ndugu zangu. Nafikiri hii mnaelewa, sina haja ya kufafanusha haya yote. Sasa katika huu mgogoro, mwenyekiti wa East African Community ambaye kwa sasa ni William Ruto alipowaita Tshisekedi alisema mimi siwezi kuja kukaa meza moja na Paul Kagame kwa sababu huyu ni mnafiki wangu. Ndio kauli aliyoiongea Tshisekedi. Lakini mimi nikajua basi kwa Tshisekedi hawezi akatoka nje ya taifa la Kongo kwa sababu ili kuwe na usalama. Lakini matokeo yake Tshisekedi anatoka Afrika kabisa, anaenda nje ya nchi na nchi iko kwenye hali kama ile. Hebu niambieni ndugu zangu ni Wakongomani, ameshindwa kuja Kenya kuja kuongea ili wayazungumze wayamalize.
Amekataa. Haya, juzi hapa tunakumbuka East African Community pamoja na SADC ambapo mwenyeji wao alikuwa ni Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan aliwakaribisha Dar es Salaam ili wayaongee. Bado Tshisekedi hakuja, alituma waziri mkuu ambaye ni mwanamama yule waziri mkuu wa Kongo, alimtuma ndio akaja. Lakini Tshisekedi yuko nje ya nchi, nchi iko kwenye hali kama hiyo. Hey. Wakongomani sasa, mimi nadhani huyu Tshisekedi ndio tatizo kubwa ambalo linalowakabili, kwa sababu katika hali kama hiyo tunaona marais huwa hawasafiri. Huwezi ukasafiri taifa lako liko kwenye hali kama hiyo. Niwaambie ukweli, angalieni upande wa Ukraine. Zelensky mmeona akisafiri sio sana, lakini mara nyingi amekuwa akifanya mazungumzo kwa njia ya video call. Tumekuwa tukiona akiongea na watu wengi kwa njia ya video call. Lakini Zelensky alisafiri akaenda Marekani na hivyo, hasafiri safiri sana kwa sababu anajua taifa lake liko kwenye vita na Urusi. Kadhalika pia Vladimir Putin huwezi ukaona anasafiri safiri sana, ni mara moja moja sana. Yaani kwenye mgogoro umeiva, huku waasi wanachukua nchi, waasi wanaendelea, ambao mnawaita waasi wanaendelea kuchukua vijiji, alafu matokeo yake rais anasafiri. Kwa hiyo inabidi Wakongomani waipiganie Kongo yao, kwa sababu hakuna atakayewasaidia msipoipigania Kongo yenu, na itachukuliwa. Na wakati huu Tshisekedi anaweza kupinduliwa muda wowote ule kwa namna ambavyo hawa wanavyoenda, haya makundi haya, EAFC, muungano haya makundi, the way yanavyoenda, Tshisekedi anaweza kapinduliwa muda wowote ule. Kwa hiyo sasa tukumbuke, maana hii ni aibu sana. Ni aibu, yani tumeshindwa kabisa kutatua huu mgogoro unaoendelea hapo katika taifa la Kongo. Lakini sasa palitakiwa pia Tshisekedi naye aparticipate kwa vizuri sana, kwa sababu mazungumzo yanayoelezewa, okay, wengi walisema kuwa alikataa kuja, labda alishindwa kuja huku Bongo kwa sababu labda ya uzoefu, ambapo nakumbuka Juvenal Habyarimana na Cyprien Ntaryamira wa aliyekuwaga rais wa Burundi mwaka 1994, ambapo waliitwa hapa Tanzania kuja kusuluhishwa na wakaelewana, wakapeana lifti kwenye ndege. Mwisho wa siku ndege ile wakati inaingia pale Rwanda Kigali Airport ikatunguliwa na Habyarimana akauawa pamoja na rais wa Burundi. Kwa watu wakasema kuwa ana uzoefu huo, kwa yawezekana pia naye akasema kuwa mimi siji kwa sababu anaogopa akitoka tu atapinduliwa. Lakini mbona alitoka? Juzi hapa alikuwa yuko Ujerumani, Munich Ujerumani pale, na juzi wamesema amekatisha ziara yake, inabidi arudi nchini kwa sababu ya hali ambayo inaendelea. Kwani akitokea Ujerumani wakati anatua, kama kweli nia ya kutaka kumuua ikiwepo, kwani si watamuua tu? Maana mimi nilidhani hajatoka kabisa ndani ya Kongo, lakini ametoka, anaenda kuongelea Ujerumani, ndiko ambako anaenda kulaumu kule Ujerumani, akilaumu Rwanda, akimlaumu Joseph Kabila akiwa yuko Ujerumani. Ndugu zanguni, sasa haya sijui. Kumbuke Felix Tshisekedi kwanza, kwa mujibu wa Corneille Nangaa, hakuchaguliwa na wananchi, aliwekwa tu. Ndio maana Corneille Nangaa ambaye sasa ndio mkuu wa haya muungano wa haya makundi au hivi vikundi vikiwemo na hiyo kwa maana kuna ADF hapo, wako hawa nini hawa M23, na yeye anasema maana alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo wanasema walimpachika tu, walimuweka tu wakidhani kuna baadhi ya mambo yatakaa sawa, lakini hayajakaa sawa. Felix Tshisekedi kwanza, mali zake zote ziko Ulaya, hilo usilisahau. Huyu Tshisekedi mali zake zote ziko Ulaya, amezificha Ulaya. Kwa hata Kongo ikianguka hana cha kupoteza. Ni tofauti na watu kama wakina Ibrahim Traore ambaye yeye amekata mahusiano kabisa na hayo mataifa ya nje huko, ambapo sasa ameamua kupambania taifa lake na haumuoni akitoka. Ametoka mwamba huyu mara hii moja tu, na kutoka kwenyewe ameenda kwa mtu ambaye ndo anasaidia kupambania taifa hili la nini la Burkina Faso, Urusi, ndiko alikoendaga. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kumbuka, tunajua Joseph Kabila ana hujumu mchakato huu wa amani ya Kongo. Lakini sasa mapinduzi yanatakiwa, Wakongomani wafanye mapinduzi haraka sana ya kumuondoa Tshisekedi ili aingie kiongozi ambaye ni mzalendo, kwa sababu kwa namna hii, ndugu zangu, ni hii nchi iko kwenye vita. Rais wenu yuko bize, anasafiri kwenda yani kwenye mgogoro umeiva huko katikati yao, yeye anasafiri.
Kwenda nje ya nchi, umeona? Na anakataa hapa kuja hapa wapatanishwe, yani waongee kwa pamoja. Tshisekedi kaa hapa, Paul Kagame kaa hapa, tu nini. Kote huku Kagame ameenda, lakini Kongo huyu naamini Tshisekedi amekataa kwenda. Na Tshisekedi lakini sio tu kutoka nje ya nchi, ametoka nje ya bara la nini? La Afrika. Kwa hiyo bwana Tshisekedi mimi simuamini. Ndugu zangu ni Wakongomani, tuwaambieni tu ukweli ndugu zetu, mko tayari kupambania taifa lenu, lakini rais wenu anawaangusha. Rais wenu hapana, anawaangusha. Yaani mnakumbuka Felix Tshisekedi alienda Uswisi, Goma ikaanguka. Yaani kutoka tu yeye, kutoka hapa Kongo kwenda Uswisi, Goma ikaanguka chini ya Wahima hawa M23. Aya, alikwenda Katari, Masisi ikaanguka. Yaani akitoka tu lazima kuna mji uanguke huko. Ameenda Ujerumani, Bukavu inaanguka. Yaani kuna nini hapa ndugu zanguni? Labda ehe, haya. Si ajabu kitu kingine tutakitabiri sasa. Si ajabu akaenda Ubelgiji mkashangaa Lubumbashi au Kinshasa ikaanguka. Kwa sababu nawapa maana muweze kuelewa, kwa sababu kutoka tu, akitoka tu mji unaanguka. Akitoka tu akienda nje mji unaanguka. Alafu cha ajabu hataki kwenda kwenye mataifa ya Afrika ambapo anaitwa ili waweze kukalishwa meza moja, waweze kuyazungumza na kuyamaliza. Anasema mimi siwezi kukaa meza moja na Paul Kagame. Lakini mbona anatoka nje ya Kongo? Mbona anatoka nje ya Kongo? Ndio maana nimekuambia ameenda Uswisi, Goma inaanguka. Ameenda Katari, Masisi inaanguka. Ameenda Ujerumani, hiyo Bukavu imeanguka. Haya, akitoka kwenda Ubelgiji tusije ukashangaa sasa ndio hiyo Lubumbashi au Kinshasa ikaanguka. Ndugu zangu ni Wakongomani, mnatakiwa mpiganie amani yenu, lakini Tshisekedi anawahujumu kama Corneille Nangaa anavyosema, huyu tulimpachika tu, Kongo haikumchagua. Ndio uchambuzi wangu na maoni yangu haya. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru kuendelea kutufuatilia.